Hata mwanamke mwenye haidh, na hapa nitaka kuzungumza na kina mama, hata mwanamke mwenye haidh, wanawake wakisha kuona wamepata ada yao, unena hatuna wajibu wa swala. Kweli huna wajibu. Mwanamke anapokuwa kwenye ada yake ameambiwa hana swala wala halipi saumu, ndo ulipa swala, halipi, sio halipi swala. Akitoswali hataadhibiwa, lakini swala yaishia tu kutoadhibiwa. Lakini nitaka kukwambia kitu kimoja, wewe ukitoswali hutaadhibiwa, lakini hutakuwa sawa na aliyeswali peponi. Wa ila afanajalul mujrimina kal, haiwezekani, hawawezi kuwa watu sawa. Huya wewe umekuja na swala 30, huyu amekuja na swala 50 kwa mfano, kwa sababu wewe katika maisha yako 20 ulikuwa katika ada hukuziswali, huyu ameziswali zote, mtakuwa sawa peponi? Hamui sawa. Sasa mwanamke mwenye haidhi kinapoingia kipindi cha swala, ajioshe, atawadhe, avae nguo zake kama kuswali, aketi tu mswalani akieta uradi kwa kadri ya kipindi anachokitumia kuswali. Usinifahamu makosa, sijatoa fatwa ya wanawake wenye haidhi kwenda kuswali jamanini, ha? Hafai kuswali, ende atawadhe na hana udhu, lakini atapata thawabu. Atawadhe, avae mtandio, aketi mswalani, aekelee kibla, aete dhikri, asisome Qur'ani. Kuna mjadala kuhusu kusoma Qur'ani, sio? Mwenye haidhi aite dhikri tu, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha, kwa kadri ya zile dakika 10 ambazo ufanya nini? Kuswali. Kwa hivyo atakuwa hakuswali, hatoadhibiwa kwa sababu ashapewa udhuru, lakini hakukosa daraja ambayo inatakikana ipatikane.